Hi guys, welcome to my YouTube channel again, Esther Migwi. I send on my channel, tutakuwa tunaongea yote wazi, hakuna kuficha. Leo niko na topic moto moto. Nataka niongee about the relationship. Najua watu wana date na siko hapa ni wa motivate muache kudate. People are dating and they are having sex. Listen. Imefika place watu wako na experience mingi ya sex kuliko wale watu wameolewa. Sikatai na siko hapa kukwambia uache. Lakini nataka niwapee advice moja. Kama we ni demu na una date na boys, si lazima ati umprovie unajua sex kuliko nyanyake. Hapana, mwili ni yako na ni wewe unaparalishwa. Style zingine wacha. Kuna style zingine kama teabag, kuspell coconut, deep state. Kwanza deep state muachane nayo kabisa, kwa sababu style zingine zina affect mwili yako. Unajua hata wale watu wako kwa marriage hizo style wanafanyanga once ama twice per year. Mtu asikudanganye. Najua hakuna time mzazi wako atawahi kukalisha chini akwambie ukweli, lakini niko hapa nikwambie ukweli. Hizo style zote nimetaja. Kwanza sana sana na concentrate na deep state. Hii kwanza ndio itakuharibu kabisa, uparare ndani. Najua kuna watu hawawezi kwambia. Naongea ukweli, nilisema sitakuwa na ficha. Style zingine wekea bwanako, kwa sababu hata wale watu wako kwa marriage wanaifanyanga mara mbili pa mwaka, kwa sababu itainterfere na mwili yako na utakuwa loose down there. Hebu imagine kijana amelipa dowry, alafu mnaenda kwa honeymoon, akipita pale anapata hata bump. Unaona venye gari huenda inaruka kwa bump, anaweza enda bila kukanyanga breki. You see, alafu before hata mfikishe miaka 2 mtu ameanza kukucheat. Na uweze mbre, ni kwa sababu venye alikuwa anatarajia si vyenye kuko. Na that is the bitter truth, na mtu hawezi kwambia. Sasa mimi niko hapa nikwambia ukweli kabisa. Alafu vitu zingine ni nimekuja kurealize boy child anadiscriminatiwa. Unajua ustahili kukompea mwanaume na hizo sex toys. Zingine ni za stima. Na boy child, wacha nikwambie ukweli, usikubali mtu akuunderrate na your game. Hapana. Mtu kama anakukompea na stima, vitu za stima, hapana. Ati mimi nataka raundi 8, kwanza nataka marathon. Na yeye mwenyewe hata hiyo hawezi, hata 50 meters hawezi. Lakini anakukompea na vitu za stima. Usijipee depression before you reach 50, hata uko under 30. Mbona mtu akupee depression? Hizo vitu zingine zote, ati nilikuwa na fulani na alikuwa ananilima 8, ni uongo. 8 atoe wapi? Hakuna. Sasa we kuwa unajua tu game yako iko perfect, unajua Mungu akikumba amekuumba akijua you can do it. Lakini si zingine watu wana exaggerate. Ati kwanza kuna mwingine nilisikia akisema ati hatutaki vitu ndogo. Hai, mtu ako na experience kuliko mamake na ni mdogo hata hajafikisha 25. Unaona? Na ni yeye anakuja kukwambia ati zile kwanza anakuwekea condition. Unaona zingine si poa. Kwa hivyo mtu akianza kukwambia ati sijui nataka hii size, hapana. Huyo ni mtu ako na experience kuliko hata nyanyake. Na vitu zingine si mzuri. Nimekuja kuona marriage mingi zingine hata haziwork. Unastukia watu wameoana miaka 2, mtu amekucheat na more than 10 people. Kwa sababu wewe ulijienjoy excess mpaka ukakubali mtu akuparalishe. Na mtu asikudanganye au parari. Unaparara. Venye watu hawezi kwambia, na mzazi wako hata hawezi kukalisha chini akwambia. Unja realize venye wanaume wanatoka nje ya marriage sana sana, hata si marriage, kwa relationship. Umependana na dem ama mko kwa relationship, hata hamjamaliza miaka 2 mwanaume ashaanza kutoka nje. Ni kwa sababu venye alikuwa na expect si hivyo kuko. Haya, kuna zingine nazo unastukia mtu amekwambia utumie family planning na hauna mtoto. Sikubali. Family planning ziko na effect. Unajua naonanga advert zingine zinakuja kwa TV ati hapana, ati kuna hii na kufiti, hakuna. Hizo vitu zote ni bullshit, ni uongo. Unaona niliona ati mtu kwanza hajazaa na ameweka hii ya mkono, mwenye amekwambia hivyo anakupoteza. Itafika place una face infertility peke yako. Especially juu mimi si nilisema mimi si hypocrite, nishawaiweka hii kwa sababu obvious you expect ati nikuwe virgin. Nishawaiweka hii. Na hii kitu venye niliiweka, mwili ina change immediately. Within 1 month nilikuwa nasikia nimeadd more than 10 kg. Alafu nilikuwa napumua hivi. Nikaona we, alafu kuna venye unasikia, unajua Mungu amekuumba unique, mwili yako inakuanga sexually active throughout. Sidanganywa na mtu, ile siku utaamuka tu usikie uko active down there, enda uone daktari. Lakini as long as unja interfere na hormones zako unakuanga sexually active throughout. Lakini after kuweka hii within 1 month nilikuwa nasikia we battery low, battery low. Singekubali shut down, nilienda nikatoa.
Lakini mtu hawezi kwambia. Watu wengine kwanza wanakupoteza. Wanakwambia sijui tumia hii, tumia hii. Hata wale watu wako kwa marriage na wako na watoto wengi hawazitumii. Lakini once umeinterfere na hormones zako, mwili yako ndio inakuwa affected. Unajua si watu wote watakwambia na kila mtu ako na experience tofauti. Alafu miili haifanani. Utasikia mtu akikutolea testimony, nimetumia P2. Kwanza P2 kuna wenye wanatumia daily, ni kama daily pill. Hiyo nayo kama hutaki kuface infertility in future, wachana nayo. As in, sijui kama ushawahi realize hata kwa chemist hizi vitu hazijakubaliwa kuuzwa. Wanauzanga tu chini ya maji. Wakishikwa na watu wa poison board wanashikwa. Kuna mwingine aliniambia ati unauza hii, mi siwezi uza vitu illegal. I was very genuine. Siwezi uza vitu illegal kwa sababu hizi vitu ni mbaya. Inakuanga za wale watu wamelipiwa. Lakini sasa unastukia mtu hata amesoma. Sijui kama ushawaiona mtu ni graduate lakini ana reason kama an idiot. Amesoma, anajua hizi vitu ziko na effect. Kwanza ukinunua hiyo kitu, nishawahi inunua wakati time mwingine nilikuwa nimeona ni kama nimemess up. Venye nilisoma venye imeandikwa, nilisema wacha nizae kaa panya. Hakuna mtu anaombanga pesa. Najifanyia kazi. Niliangalia nikaona hii kitu kama ita interfere na my hormones the next 6 months. What if ukitumia daily? Unaona utaface infertility peke yako na itafika place ufukuzwe kwa sababu hakuna mwanaume atakaa hivyo na wewe, na ni hizo ndawa zinaharibu watu, lakini unajua watu hawawezi kwambia. So nimeona ni create hiyo awareness. Msichana, kama mtu analala na wewe na hawezi tumia protection, mwambie atumie protection, acheze na memory. Kaa si hivyo aende. We ni no go zone. Kataa hiyo maneno. Unajua hakuna mtu atakuja akwambie, lakini mimi niko hapa nikwambie ukweli. Chorea hizo vitu. Mtu asikubali protection. Si condom ni 50. Mbona ujiwaste? Alafu kuna wenye wanakuchangamkia na mtu anakupea P2 kukosa katasi. Anakupea 100 ya P2. You see, lazima u value your body. Utakuja uolewe. Kwanza wale watu wamemess up na uterus zao ndio unasikianga wameangukia mtu mali safi. Kwanza mwenye hata hajui. Alafu unafika place ni kama ni mtoto mnanunua, mtu ametumia ngiri 300 na ni mtu alimess up na uterus yake. Hiyo ni bitter truth. Lakini watu hawataki kuambiwa ukweli. Kuna wale watu wana face infertility but ni nature, lakini kuna yenye ya kujitakia. Imagine ati unapata mimba unaandikiwa mpaka bed rest na iko na miezi 2. You see, umeinterfere na your hormones. As in, vitu zingine mtu hawezi kuambia, lakini I'm here to tell you the truth. Mtu hawezi kuambia. I wanted to create that awareness venye dawa za family zina affect watu, lakini unajua daktari ukienda hata lakini ukienda hosi upatane na daktari wale wa mama wamekomaa, wanakwambianga ukweli. Unaendanga kama hospitali ya government, anakwambia hizi vitu wazungu hutumia kudunga dogi zao ndio zisipate watoto wengi. Hao wamama wanakwambia ukweli. Lakini wakikwambia ukweli na uopt kupanga line undungwe, watakudunga kwa sababu life ni yako na ni wewe umechoose. So ukiendelea kuzitumia, that is none of my business. Nimesema my part. So thank you very much and see you on my next video. Yangu nilisema tunaongea yote, hakuna kuficha, topics moto moto zinakam. Bye.